Kwenye ile ndoa ya Jux pamoja na mke wake Priscilla ilifanyika vizuri kabisa, walifunga ndoa kwa dini ya Kiislamu. Baadaye tukaona wameenda kwa mwanasheria wakafunga ndoa nyingine, wakafanya shughuli kule Nigeria, wakaenda tena baharini wakafunga ndoa nyingine, na walishikisha hadi Bible pale ama Biblia.
Sema kabla tujaenda kwenye Bible, subiri, ile ndoa zilikuwa ngapi?
Tukaona tena
Ilianza ya wakacheza kile kibao kata, ikaja sijui wakavishana pete, sijui sherehe ya pete, wakapelekana mwanasheria, alafu ndo akaenda Nigeria.
Kimila.
Hizo tatu zilikuwa za hapa. Wakaenda Nigeria ikawa kimila. Ya kimila ndo ikaja ile ya nguo nyeupe, white part.
sasa kwa sherehe kama hizi ambazo tunazoziona baada ya ndoa kufungwa, hii inaashiria nini kwenye maisha ya ndoa ya hawa watu?
To.
Ambapo hivi ninavyoongea hivi sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Jux, hivi ninavyoongea hivi sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Jux ameposti picha akiwa yeye na mke wake Priscilla.
Hatujamaliza.
Ile picha ni kadi ya mwaliko. Picha imeandikwa hivi, Juma and Jux, ama I mean Jux and Priscilla wedding reception. Yaani wanafanya shughuli nyingine ya nini? Ya ndoa yao. Itafanyika Masaki na itafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 na itafanyika saa 4:30 I mean saa 10 jioni, nusu
Kuanzia saa 10 na nusu alasiri.
Kwa sababu inawezekana ya matukio kuwa mengi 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 mengi, kubalance muda.
jioni. Saa 10:30 jioni inafanyika. Sasa watu wakaanza kujiuliza, Jux ameoa muda mrefu sana, lakini hizi sherehe hizi kila siku sherehe haziishi, zinaashiria nini kwenye maisha yao ya ndoa?
Hey, Kaboba Aziza.
Sikuombea
Unajua sherehe unafanya kulingana na mfuko wako uliokuwa nao.
Swada ewa.
Ehe, sherehe yoyote, yani sherehe yoyote tunasema. Kuna wengine sherehe zao za birthday wakiamka wao ni kwenda kula na watoto yatima, kula na watoto wasiojiweza, lakini mwingine birthday yake, sherehe yake anaandaa yani kabisa ukumbi na watu kutunzana, wakatunzana tena. Kama anafanya kina kitasa tunaona. Ni birthday tu, muda mwingine mpaka unaweza ilikuwa kitu gani?
Ewa.
Hata hii harusi, mtu kuna mwingine anasema mimi nataka harusi tu ya simple. Familia tumemaliza. Kuna mwingine anasema nataka harusi ili pengine na wafanyakazi wenzangu wajue ewa.
Wajoin, waungane pamoja.
Sasa kwa mujibu wa harusi ya Jux tunaona, unajua sherehe kulingana na uwezo wako unakuruhusu kufanya sherehe kwa namna gani. Wao uwezo wao, Jux uwezo wake pengine alishafanya ile sherehe ya ndoa ile iliisha. Ila kwenye ile sherehe ya ndoa kuna watu hawakuhudhuria ile sherehe na uwezo wake unamruhusu kufanya nyingine.
Da.
Sherehe imeenda Nigeria kwa sababu harusi ilifanyika, ndoa ilifungwa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Nigeria, mama mtu naye ana watu wake, na mama zetu wa Kiafrika tunawajua vizuri sana. Wakiwa wana watoto wanawaza kuna siku na wao wana tabia ile ya kufanyiana masherehe, kuchangiana. Kuna yeye anajua na mimi kuna siku nitarudishiwa kile ambacho nilikuwa nakitoa,
Na mimi binti yangu nitarudishiwa, nataka nichangie. Na ndio maana kuna watu ambapo hana mtoto na hatarajii kuwa na mtoto, anapochanga kwenye hizi sherehe ama kwenye hafla mbalimbali ambazo za kwenye jamii, yeye kama yeye anaamua kufanya birthday. Akifanya ile birthday anarudishiwa ule mchango wake.
ili alichokitoa
Na ndio maana unakuta kuna mwingine wakati anafanya birthday mume anaweza kaingia na pens, watu wakajua labda hii bi harusi, bwana harusi mbona kaingia na pens, kumbe ni birthday, bwana harusi tu kapita tu mara moja kaenda kumuona mke wake pale, anasherehekea. Watu wengine wana nani hivyo,
Wana hiyo
wanafanya hivyo
lakini lengo yeye yule mwanamke kuweza kulipwa ule mchango wake, kwa sababu hajui yeye ataifanya lini.
kile ambacho alichochangia lini. Na hii ndio maana mara nyingi unakuta ndo sherehe zinakuwa nyingi.
nyingi.
Pengine ile sherehe ilikuwa ya kimila kule, tuna wao wa Nigeria ndo mambo yao, wana sherehe za kimila na harusi. Kwa hiyo ndo wakati inafungwa ilifungwa huku kule, mama mtu ana watu wake na yeye ambao wanamzunguka, ambao wanashiriki matukio yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa aliamua yeye kufanya ile pale. Hata huku Tanzania tukiwa tunaangalia kwa mujibu wa ile harusi ambayo tuliiona, ile ndoa haikuwa, yani haikuwa na wale watu ambao tulitegemea wote tutawaona.
Ndio hii sasa.
Pengine kwenye hii ambayo inakuja tulitarajia kuwaona ndo tutawaona hapa.
Sasa swali linakuja kama alivyouliza Zahara, swali ni nini?
Swali ni hivi, kutokana na huu mtiririko wa shughuli baada ya ndoa, hizi shughuli zinaashiria nini kwenye maisha yao Ya ndoa?
Yaani zinahashiria
Anasa tu.
Zinaashiria nini?
nini?
Ngoja mimi nianze kufungua mjadala. Mimi binafsi ninaona shughuli nyingi ambazo zinazokuja baada ya ndoa mara nyingi huwa zinatengeneza huzuni kwenye ndoa. Mara nyingi huwa zinaua ile furaha.
Japokuwa hatuombei
Sio zote.
Hatuombei.
Na sio zote.
jamani, dakika nimeshaondoka dakika.
Tutoe hela eh?
Mtume
Tutoe kwanza hela.
Wewe endelea kuongea wakati mimi natoa. Endelea kuongea.
tajiri, mtume toa hela.
Toa hela tajiri, hatutaki mambo mengi.
Hatutaki mambo mengi. Yaani tukimaliza hapa wakimbea.
Tunaenda zetu kwa kimbeo. Jamani tunakaa kwa swafu, tunajipanga vile vile.
Tajiri una baya.
Una baya.
Alafu ile meza ni viti vinne ya kwetu leo.
Viwili huko viwili huko.
Tajiri atakao
Nani atakao upande wa tajiri?
Mimi hapa nakaa na tajiri. Niwe naendelea kumgosha vidole.
ili kumchuachua kichwa hapa kidogo asije.
Ana tatizo la kichwa, sio vidole wewe.
Ah, kichwa eh?
Sasa
Kichwa kinaniuma.
Tuzungumze.
unamchoje vidole sasa?
Na kinamuuma hapa.
Hapa sijui.
Sasa tuwe
Usingizi
Sasa
Ngoja nimwambie msikilizaji, naumwa kichwa upande mmoja mara kwa mara.
makini, tuwe makini.
Sijui jajua ni kwa nini.
kipanda uso.
utakaa na nani na
Asante.
Yaani jamani.
mpambe hapa.
Mambo sio yapenda hayo.
Yaani hakuna kitu sikipendi mimi kama hiki. Afu baadaye sasa anakuta ile message, anakuta ile ulikuwa unaipigiwa, anakuambia nimekuta umenipigia we nani?
Mimi ndo jana
Sasa unacheza alafu unazima. Sasa bado wewe
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa tafadhali.
anatumika. Kaona hela.
na natumika sasa hivi atapiga. Ubaya ni mtu mmoja.
Ndo raha yake. Na mimi nikimtafuta nikimpata, jioni akinipigia simu. Kuna mtu mmoja alinipigia.
Shikamoo, shika yako.
Kanipigia simu we nani? Nikamwambia mimi ni mahaba. Akakata simu kasema.
Akakata.
Yale.
Kasemaje? Subiri, kasemaje?
Hiyo ndio imekatwa hiyo.
Sio wale watu wa kule lakini.
Ngoja atatutafuta.
Simu imetatafuta. Yaani
Sasa kwa mimi ninachokiona kwenye hizi shughuli zinazoendelea baada ya ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, ninavyoona mimi ndoa yao haitokuja kuwa na furaha. Ninavyoona mimi, lakini siwaombei hilo kwa sababu tunaamini kwamba shughuli nyingi ambazo zinazoambatana baada na ama kuolewa huwa zinazalisha maadui. Kwenye shughuli kuna vitu vingi sana ambavyo watu kwa jicho la tatu hamwezi kuviona. Kuna hasadi nyingi sana.
Umekuwa
Asante. Kuna hasadi nyingi sana ambazo zipo kwenye shughuli ambazo tunazozisherekea. Kuna wivu ambao watu wanaojijengea. Kuna uovu ambao watu wamekupangia kwenye hizo shughuli. Hivyo basi shughuli zikiwa nyingi baada ya kukamilisha ndoa inapelekea ndoa hiyo kutokuwa na furaha. Mnaweza mkapewa vijicho, ile aini Waarabu wanaita hivyo. Mnaweza mkapewa hasadi na mahusda yakawa yamejaa hapo. Inatokea mnakuja kuishi kwenye ndoa hamjapata mtoto miaka na mikaka, mnaanza kugombana, mnachukiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani shughuli zikiwa nyingi baada ya ndoa kukamilika, ibada ya ndoa kukamilika, inapelekea uadui na ndoa yenu pengine inaweza kuisha vibaya na pengine msiishi kabisa kwa furaha.
Ila si hatupingi, lakini pia yote kwa yote unajua muda huu sasa hivi mambo mengi yamekuwa utandawazi.
Sikujua.
Sidhani kama huko zamani watu walikuwa hawana pesa kufanya shughuli kama, na sio kwamba walikuwa hawafanyi.
walikuwa wanafanya siku 7 kama unavyoona sikukuu ya Idul Fitri, mtoto anavalishwa nguo siku ya kwanza, anavalishwa nguo siku ya pili, anavalishwa nguo siku ya tatu.
Walikuwa wanafanya. Ya pili, ya tatu, ya nne.
Watu wanaweka nguo mpaka 6.
Ewa.
Mitandao ya kijamii.
Lakini imeenda imepunguza nguo 2.
Umeona eh? Sasa hivi kwa sababu unajua ndoa nyingi zinakuwa zinaongelewa sana kutokana na mitandao ya kijamii. Na sio kwamba watu hawakai kwenye ndoa zao. Wanakaa vizuri sana na maharusi, lakini ile mtazamo wa watu ulishawajenga kwamba ukiwa unafanya maharusi haya makubwa makubwa, unatumia yani masherehe unatumia pesa nyingi, gharama kubwa, kwamba asilimia kubwa watu wake hawakai kwenye zile ndoa. Hao ni wachache ambao wanaharibia na wenzao ambao wao wameamua kufanya pia shughuli zao ziwe kwa namna hiyo. Yaani mimi naona kwamba ni kawaida.
Mimi nafikiri
Yaani mimi ndio maana nasema kufanya sherehe nyingi ni mtu tu na uwezo wa pesa zake. Hiyo mambo ya kwenda kukaa kwenye ndoa
Ni jambo lingine.
jambo nyingine.
Na mimi nianzie hapo hapo kwamba kikubwa ni kutafuta tu hela. Swala la matumizi
tano.
inategemea na uwezo ulionao. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu inawezekana kila siku unakula kwa kimbeo.
Lakini
Lakini kuna unakula
Mbona
unakula nini?
nini?
kimbeho?
Leo.
Umeelewa vizuri? Unakula nini? Na kuna siku inawezekana mambo yakawa mwemele mwemele, ukatamani kwenda kutafuta eneo lingine ambalo kidogo liko high classic kuzidi hapo. Ni kwa sababu tayari mfuko una tofauti.
Kuna tofauti.
Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Yaani kikubwa tu ni kutafuta hela. Lakini vile vile kama unavyosema hizi vitu za mtu kufanya sherehe mara moja, mara mbili, mara tatu, Zamani kwa sababu hivi upatikanaji wa habari tu ulikuwa na hiyo changamoto.
Lakini watu walikuwa wanafanya siku 7.
Lakini inawezekana kuna watu walikuwa wanafanya kubwa zaidi ya hivi. Umeona eh? Hiyo siku 7 unazungumzia harusi tu. Wazaramo walikuwa hizo siku 7 watu wanakula tu nyumbani kwenye shughuli hapo.
Siku ya kwanza
Hata kama ni dona na maharage na dagaa, lakini inaliwa siku 7 zote. Si kuna ndoweka, si kuna nini, kuna mkole, hivyo.
kidige mkidige.
Na hapo kuna ngoma zaidi ya 3, kuna mkinda, kuna mkwaju ngoma, si kuna gombe sugu, nyumba hiyo hiyo. Si unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba hizo sherehe kufanya siku 7 siku ngapi zilikuwepo. Ila kuna muda mwingi hivi vitu tumekariri kwamba siku moja siku ya pili tumekariri hivyo, na kwa sababu hatujaona siku nyingi, na sasa hivi kwa sababu mitandao inafanya tuone, inatugea pia maneno ya kuongea. Lakini ni kweli kabisa kila jambo lina ukomo, isipokuwa ambacho mimi nafikiri kinachoashiria inawezekana Juma kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Inawezekana kwa muda mrefu alikuwa hajakipata. Sasa amekipata, anaonyesha namna gani furaha yake
Anadhihirisha
anadhihirisha furaha yake.
furaha yangu ni wewe.
Unajua kuna mtu mwingine ametafuta mtoto kwa miaka mingi sana, akiwa pengine uzeeni.
Kabisa.
Huyu mtoto inawezekana akata, yani kuna watu wanaweza wasimshike huyu mtoto jinsi anavyompenda. Na inawezekana kipindi hicho ndo mkewe akapewa hata ofa ya kusafirishwa nje ya nchi.
Kabisa.
Ndio.
Hata hao wenye hela ambao pengine wanafunga ndoa siku moja, akiwa unasikia fungate kwenye miji ya watu huko wiki mbili, hiyo ni hela. Mimi na wewe tena ndo tumemaliza siku 7, tutaenda kwa baba mkubwa, shughuli imeisha, au hapo hapo ndani. Au ndo kakako anaambia mkitoka hapo mje kwangu, ndo wiki tena unaenda kwa kakako. Wewe tafuta hela.
Mimi nachotaka kukizungumza ni kwamba mimi namtakia kila la heri Jux. Unajua wakati mwingine plani ya ndoa yako unaiweka hata kabla hujafunga ndoa.
Kabisa kabisa.
Anachokizungumza Zahara kinaweza kikawa kiko kwenye ukweli ndani yake. Tunapaswa kujifunza, lakini kwamba kila mmoja ana mipangilio yake ya katika harusi. Hilo tunalolizungumza likija kutokea ni hapo baadaye. Ndio maana kuna mtu mmoja siku moja aliniambiaje? Maria, ngoja nikuchekesha, alienda hapo Buguruni. Ukiwa huna hela, Zahara, na kuonesha kidole cha kushoto hiki, mtu hata akinunua tango unaweza ukasema anaharibu hela.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Sasa hiki ulichokizungumza wewe kipo kutoka kwenye jamii yetu. Shughuli ishapita, unatafuta mengine ya nini? Lakini unaweza hata supermarket ukienda unaweza kusema huyu bwana anachukua ufuta. Hasa ufuta wa nini? Mara si ukachukua, anaharibu hela. Kumbe we huna. Ukiwa nayo hela, amini ninachokwambia, unabadilisha hadi duka la kununua unga,
Unabadilisha duka la kununua unga.
Hadi nguo.
hadi nguo.
Kama wewe tu unavaa nguo ya 500,000,
Umeona
Hiyo nguo mbali, duka hilo kila siku mchele unanunua kila siku hapa hapa kwa Makonde, hapa hapa kwa Makonde.
1,000,000, lakini unahama.
Lakini ukipata hela mchele wa Makonde unaweza kauona sio.
Kidonda hicho hapo 1,000,000. Migomba anavaa saa 1,500,000.
Wewe Mariam,
Wakati zamani alikuwa anavaa 300,000.
sijakwambia kuna siku nikwambia hapa kuna mtu ameuza banda la ulisi, kila mtu kapewa milioni.
Kama anaharibu hela. Yani unajua, yani wewe kwa sababu huna, unahisi kama mtu anaharibu pesa.
Kila kitu unazoa. Sawa sawa.
Na ndio haya maneno ambayo tumeyaunda sisi wenyewe wa Tanzania kwamba hiyo sherehe mwisho hatimaye limkute la kumkuta.
Dua mbaya kibao
Ehe, kumbe ni jambo tu ambalo tumeamua sisi wenyewe kuliunda, lakini kila mmoja ana uwezo wa kufurahia jambo lake kivyake kwa namna ambavyo amejipanga.
kwa namna ambavyo amejipanga.
Kuna mwingine anatoka hapa anakwenda Dodoma kupumzika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mwingine anapumzikia chumbani kwake kwenye chumba kimoja,
Atoki wiki nzima.
atoki wiki nzima.
Ana vya Usufu umo umo, vya Joni umo umo.
Ehe, ana vya usufu momo. Umenielewa?
Na Yakubu humo humo.
Yaani maisha ni sawa sawa. Sasa hivi kuna mtu hawezi kuingia duka linalouzwa kiatu 75,000 ama 100,000 ama 150,000. Lakini kuna mtu ana uwezo wa kuingia kwenye kiatu cha shilingi 5,000. Kwa hiyo haya yote tunayoyazungumza kwa ajili ya Jux, tunazungumzia ni mipango na mipangilio ambayo inawezekana iliwekwa kwa muda mrefu.
Ambayo mwenyewe aliiweka.
Unajua mipango na mipangilio ni sawa sawa. Mimi inawezekana kwako nikaomba mchango, lakini Zahara sikukupa Sikukupa 100% ama 100% kwamba Zahara atanichangia, lakini kabla mi mwenyewe tayari nilikuwa nishajiandaa kwamba Zahara asiponichangia nitafanya hiki.
Nategemea kadi.
Zahara akinichangia basi nitafanya hiki. Sasa inawezekana Jux alishajiandaa mapema, amechangiwa, hakuchangiwa.
Hajachangiwa.
Unajua ndio raha ya shughuli siku zote. Usitarajie kwamba nitachangiwa ndio unakwenda kudondokea pua, unaingia kwenye mikopo. Tukizungumza kitu kimoja tu ambao ni pointi ya muhimu na ya msingi katika hizi sherehe, asije akatumbukizwa kwenye madeni.
Ndio.
Basi
Tajiri umeongea tajiri?
Tajiri, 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 tajiri.
Mungu akulinde usizidiwe mpaka show iishe. Tajiri umepoa. Una baya tajiri.
Ukifa huoga.